A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, kwa mahaba na upendo uliokuwa mkubwa wa wasikilizaji wetu katika chaneli hii, basi biidhnillahi alkarim, insha Allah, hebu twendeni tukajifunze dalili ya kuwa unapendwa sana na Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo dalili ya kuwa unapendwa sana na Mungu. Lakini pia tumia njia hiyo kufungua. Njia hiyo ifanye kuwa ndiyo funguo ya mambo yako yote, matatizo yako yote, shida zako zote, dhiki zako zote, umaskini wako wote. Hebu tumia nafasi hii kuweza kufungua mipango yako insha Allah. Wallahi mambo yatakuwa barabara kabisa, mambo yatakuwa safi kabisa, na utafurahia hichi ambacho tunachokwenda kukufundisha leo katika siku hii ya leo. Ndugu zangu wasikilizaji watukufu, vipenzi, vipenzi vyangu, vipenzi vya Uncle K, vipenzi vya Muhammad Kundia, wallahi naamini nyinyi ni vipenzi, na ndio maana hata mimi hufanya juhudi dhidi ya kuweza kuwatafutia kilichokuwa bora, ili mradi muweze kufanikiwa katika mipango yenu. Kitu ambacho leo tunachokwenda kukijifunza, hebu tukitazame vizuri kwa umakini. Kwanza kabisa, utajuaje kwamba hivi dalili hii ndio Mungu mimi ananipenda? Lakini sasa ukishajua kwamba Mungu anakupenda, ufanye nini iwe kuwa ndio fursa ya kukunjua mambo yako? Wapo watu ambao wallahi wanapendwa sana na Mungu, lakini wao wenyewe hawajui kama Mungu anawapenda, na wala hawaigeuzi swala hilo kuwa ndio fursa ya kuweza kukunjua mipango yao. Naamini hata kama ni mume, endapo anampenda sana mke wake, basi mke anachokiomba mume atamtimizia kwa sababu anampenda. Na kadhalika hivyo hivyo kwa mwanamke ambaye anampenda sana mume wake, basi mume chochote atakachokihitajia kwa mwanamke, maadamu kinapatikana, wallahi mwanamke atampatia kwa sababu ya upendo na mahaba na mapenzi. Sasa haiwezekani Mungu akupende alafu kwa mahaba yake juu yako umwambie nataka hichi, alafu Mungu akunyime na hali anakupenda. Basi we Mungu atakuwa hakupendi wewe. Haiwezekani Mungu akupende alafu akunyime unachomuomba, haipo hiyo, haiwezekani. Siku zote kipenzi humsaidia kipenzi wake kwenye matatizo. Sasa basi, kwa kuwa sisi hatujui kama tunapendwa na Mungu, basi naomba tujifunze hizi alama za kwamba tunapendwa na Mungu ili tuzitumie nafasi hizi kuweza kufanya maombi yetu na Allah aweze kutukunjulia mipango yetu na riziki zetu. Walillahi alhamdu. Naomba sasa, kabla ya lolote, kwanza usiache kusubscribe. Kwa nini? Kwa sababu hili ni darasa ambalo tunafundisha mambo mengi sana. Wallahi ukisubscribe, naamini utajifunza mambo na utashukuru na utaenjoy na utastafidi katika maisha ya kusikiliza darsa zetu, kwa sababu ni darsa za maana zenye mantiki kubwa. Lakini pia vile vile usiache kushare ili na wenzako wakiona na wakapata faida, basi utapata thawabu na wewe, na vile vile Mwenyezi Mungu atazidi kukupenda mara zaidi ya hivyo, kwa sababu unawapendelea wenzako kheri. Kwa hiyo ili Allah azidishe upendo na wewe, moja kati ya vitu ambavyo vinastahiki sana ni wewe kuendelea kuwasaidia wenzako kama vile kushare hizi video na wenzako wakaziona, ni moja ya kuongeza mahaba na upendo kutoka kwa Mola wako. Sasa kwa hali kama hii, hebu naomba twende rasmi moja kwa moja tukajifunze hili somo letu insha Allah. Tunasema kwamba ili utambue kwamba Mungu anakupenda, naomba zingatia hadithi hii. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, hakika Mwenyezi Mungu anapowapenda watu fulani, basi huwa anawajaribu, huwa anawatesti, anawapa mitihani. Hata mwalimu anapokuwa shuleni, ili ahakikishe kwamba watu wake wanaenda vizuri na wanamfurahisha na anatamani watu wake waweze kufaulu vizuri, hawezi kuwasomesha tu akawaacha, lazima awape mitihani aone, je, wanaweza au hawawezi. Sasa na Mungu amejenga mapenzi na wewe, lakini anakupa mitihani ili kukuona, je, ninampenda tu kiukweli ukweli huyu mtu, au hata ninachompima pia ataweza kuonesha mahaba zaidi kwangu mimi. Sasa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu huwa anapowapenda watu anawajaribu, anawafanyia testi. Sasa basi, kwa nini anawafanyia testi? Ni kwa sababu tu ya kuhakiki kwamba wapo katika mtiririko wa namna gani vipenzi vyake. Sasa Mtume akasema, faman radhiya, yule ambaye atakayepewa mitihani na Mungu, akaridhika nayo, akairidhia, akaikubali, akaridhika kwamba huu ni mtihani kutoka kwa Mola wangu, basi anasema falahu ridha, huyu mtu atakuwa na radhi za Mwenyezi Mungu. Ukikubaliana na mitihani Mungu aliyokupa, basi wewe sasa ndio unazidi kubaki na radhi za Mungu na mahaba ndiyo yanaongezeka ya Mungu. Lakini waman sakhita, na atakayechukia kwa mitihani aliyempa Mungu, basi falahu sakhti, huyu mtu anakuwa ana ghadhabu za Mungu. Mungu anaondoa mapenzi yake kwake, anakuwa hapendwi tena na Mungu. Sasa nataka nikwambie ewe ndugu yangu, Mungu akikupenda anakupa mitihani, sio mitihani ya shuleni ukaenda ukashika peni na daftari kwa ajili ya kufanya. Mitihani atakayokupa Mungu, anaweza ukastaajabu, umefanya biashara, umeingiza pesa kubwa katika biashara, lakini biashara ikakata, ukaingia hasara, ukabaki na madeni, watu wakakuandama mpaka wanakupeleka ndani, wanakushtaki, wanataka kukufunga kwa sababu ya hayo madeni, ukapata misukosuko mikubwa mikubwa na mapresha yakawa juu, ukawa huna amani, unahisi wakati wowote pengine unaweza hata ukafa. Basi kwa hali kama hii, kinachotakiwa akasema, faman radhiya falahu ridha, mwenye kuridhia hii mitihani tunayempa, basi Mungu naye anamridhia. Maana yake umepata misukosuko kama hii, sema haya yote yanatokana na Mungu. Ya Rabbi, nakuomba niondoshee mitihani hii. Tulia hivyo hivyo, muombe Mungu akuondoshee hiyo mitihani, alafu ona kwamba hii ni mitihani kutoka kwake mwenyewe Mungu. Ridhika na hiyo hali. Wapo watu wanaumwa, mtu amepigwa maradhi, wallahi, mtu anaumwa, ana miaka 3, miaka 7, miaka 10 mpaka 15 na zaidi ya hapo, mtu anaumwa, maradhi yake hayaponi, anahangaika mashariki na magharibi, kusini na kaskazini kutafuta tiba, lakini haponi maskini wallahi. Sasa huyu amepewa mitihani na Mungu. Basi waman radhiya Falahu ridha, kinachotakiwa wewe ni kuridhia tu ile mitihani kwamba huu ni mtihani kutoka kwa Mola wangu. Wallahi Mwenyezi Mungu atakuridhia na mbele ya safari utaona maajabu. Lakini pia kuna wapo watu wanapata dhiki pengine ya kubomokewa na nyumba, watu wanapata dhiki pengine ya kufungwa, watu wanapata dhiki pengine ya kuingiwa na matatizo ya mashaitani, watu wanapata dhiki pengine ya mambo mbalimbali, yani shida zote zote unazozipata wewe ni kipenzi wa Mungu. Ama kwa yule ambaye hapati shida, yani yeye ni mtu anaishi vizuri, anakula vizuri, anatembea vizuri, hana maradhi, hana kesi, hana madeni, hana maradhi, hana chochote kinachomuumiza kichwa, labda vitu vidogo vidogo tu, mtoto kamkwaza, jirani kamkwaza, lakini hapati misukosuko mikubwa mikubwa. Basi huyu wallahi hapendwi na Mungu, haupendwi. Fanya jitihada, kesha usiku, mwambie Mungu, natafuta mapenzi yako. Ya Rabbi, mimi nikifa nitakuwa mgeni wa nani mbele yako? Ya Rabbi, nipende. Usimwombe Mungu akupe mitihani, la. Usimwombe Mungu akupe dhiki, usimwombe Mungu akupe maradhi, usimwombe Mungu akupe shida, bali muombe Mwenyezi Mungu akupe upendo. Yeye Mungu atajua atakuletea upendo kwa staili gani. Kwa hiyo Mungu atakupa mitihani. Sasa acha mitihani ya maradhi, achana na mitihani ya kufungwa, mitihani ya kudaiwa, mitihani ya kuunguliwa majumba moto. Achana na mitihani hii. Mungu pia anaweza akakuletea mitihani ya kupendwa, mitihani ya kupendwa. Unamkuta dada kila akijitokeza barabarani wanaume wote wanamtazama yeye, kila mwanamme anamsumbua yeye, kila mwanamme anamtaka yeye. Matajiri wanamtaka, maskini wanamtaka, wenye hali za katikati wanamtaka, wacheza mpira wanamtaka, wasanii wanamtaka, kila aina ya mtu akikutana naye ana mahaba, anamtaka. Sasa huu ni mtihani. Mtu anashindwa kujua kwamba haya yote ni mapenzi ya Mungu. Hawa watu kunitaka sana ni mapenzi ya Mungu. Basi yeye anaona hii ndiyo golden chance, anakwenda kufanya zinaa. Basi anakwenda kutafuta sio radhi sasa za Mungu, ni balaa kutoka kwa Mungu. Kwa hata kupendwa sana pia ni mtihani. Lakini ukiondoa kwenye kupendwa, pia wapo watu ambao Mwenyezi Mungu amewajengea kuchukiwa. Yaani wanaume wote hawampendi, hata wazazi wakati mwingine wanamchukia chukia, na hata majirani wanamchukia, ndugu jamaa na marafiki wanamchukia. Yaani yeye ni chuki chuki tu, hata akifungua biashara zake zinachukiwa chukiwa, mambo yake yote yanachukiwa chukiwa. Sasa huyu anaweza akakata tamaa, akajiona yeye ni binadamu gani ambaye anaishi kwa kuchukiwa tu. Basi nakuhakikishia my friend, hakika wewe unapendwa na Mungu. Elewa, tambua, i'lam annaka, hakika wewe unapendwa na Mungu. Japo kuwa ukiwa na majini mahaba pia ni moja ya dalili utakuwa unachukiwa na watu. Hiyo sasa pia ni moja, kama ukiwa na majini mahaba watu watakuchukia tena sana. Una majini mahaba, jini mahaba anasababisha watu kukuchukia, watu kuwa hawakupendi. Jini mahaba haya huwa anayasababisha. Ndio ulamaa wanasema waljinnu al-ashiq, na jini mahaba min akhtari anwa'il jinni, ni katika majini hatari duniani kuliko jini yoyote. Wa ashaddahum tamassukan biljasadi, na ndiyo jini king'ang'anizi mno katika mwili kuliko jini yoyote. Tena wa ashrasihim, na ana vitimbi vikubwa katika mwili wa binadamu, jini wa kimahaba. Sasa wewe ukiwa una jini la kimahaba, ama hakika utakuwa unachukiwa na watu. Ukiwa katika ndoa, mumeo atakuwa hakupendi au mkeo atakuwa hakupendi.
Ukiwa katika biashara, biashara zako zitakuwa zinafeli, haziendi vizuri, pia hiyo ni jini mahaba. Lakini ukiwa pia na jini mahaba na yale ambayo tunayasema hapa yakakutokea, elewa kwamba pia upo katika kupendwa na Mungu. Mungu anakupenda vile vile, hata kama una jini mahaba, hiyo ni njia ya kupendwa na Mungu. Lakini je, umwache jini mahaba? La hasha lillah. Kinachotakiwa ni kutafuta solution ya kumuondoa jini mahaba. Walillahi alhamdu, mimi binafsi namshukuru Mungu, ninazo dawa na visomo ambavyo nikikusomea yule jini akipanda na dawa zangu nikikupa, mambo yamekwisha ndugu yangu, mambo yamekwisha. Wallahi nikikupa zinakwenda kumwadhibu jini mahaba adhabu kali, adhaban shadida. Yani dawa zangu mimi nakwambia na kuhakikishia, jini wako dawa hizi utatumia kwa muda wa 7 days. 7 days. Lakini hakika ninachokuhakikishia kwa uwezo wake Mungu, 7 days ndo utatumia dawa, lakini huenda siku ya pili baada ya kukufanyia hiyo tiba siku moja, siku inayofuata ya pili yake hutosikia tena taarifa za jini mahaba wala ashiki wala nini. Yani hiyo dawa inafanya kazi kwa siku moja, kumalizia siku ya pili ni hatari vibaya mno. Hizi siku zingine 7 ambazo utakazobaki kutumia dawa ni kwa ajili tu ya kuondoa yale makovukovu ya yule sheitani, ili mradi uendelee kubaki kuwa safi na salama. Na kuhakikishia ndugu yangu, duniani kuna dawa. Wewe usije ukasema umehangaika sana. Tunajua jini mahaba ni king'ang'anizi sana katika miili ya wanadamu, na watu washataabika sana kumuondoa na inashindikana. Usikate tamaa, hujampata mtu tu akukutibia hilo tatizo. Mimi nakuhakikishia, endapo unakutana nasi tunakushughulikia hilo tatizo, basi jini mahaba wako atakwenda kuhadithia huko ujinini kwao, atasema ama kweli sijawahi kukutana na visiki kama hivi. Allah leo kanikutanisha na viumbe wa ajabu. Jini mahaba kwisha kabisa habari yake. Ni hatari, dawa tu pamoja na kisomo cha aina maalumu. Kisomo hicho inshallah tutakuja kukielezea katika kipindi kingine. Endelea kufuatilia katika chaneli yetu, utajifunza mengi ya kuweza kukusaidia. Sasa hii habari ya jini mahaba tumeigusia tu, lakini haikuwa mada yetu. Hebu turudi katika mahaba ya Mungu. Sasa basi, endapo Mungu kakupa mitihani mikubwa sana, basi jitahidi kushukuru kwa kile kinachokusibu. Sema hii ni kwa ajili ya Allah, na Mungu mwenyewe pekee ndio anaweza kuninusuru na hizi balaa. Basi kwa kufanya hayo na kuhakikishia, mitihani itakuwa ni yenye kukuisha na utakuwa safi na salama kwa baadaye, na mambo yako yatakaa sawa. Mitihani itakwisha. Lakini sasa mitihani itakwisha vipi? Mitihani inaweza ikaendelea kuwa na muda mrefu kwa sababu wewe hujatambua kwamba Mungu anakupenda. Pengine unatakiwa utambue kwamba kwa haya yanayonikuta ninapendwa na Mungu, ili mitihani hiyo iweze kukuisha. Sasa ushajua kabisa kwamba haya ni mahaba ya Mungu. Kuna ipo dua ambayo unatakiwa uifanye, ambayo hii dua ndiyo funguo sasa ya kwamba umeshukuru kwa kupendwa na yeye Mungu. Ya Rabbi, nakushukuru kwa kunipenda kwako. Nimepokea mapenzi yako ya umenipa shida, umenipa dhiki, nimelala njaa, nimekoswa kufa, nimekoswa hichi. Ya Rabbi, nimepata lawama ya hiki na kile. Ya Rabbi, nimepokea upendo wako. Sasa basi, naomba unikunjulie nami mipango yangu, kwa sababu nishagundua kwamba una upendo na mimi. Basi maana yake tayari ushatambua upendo wa Mungu. Sasa unaomba Mungu akukunjulie. Je, utatumia dua gani sasa kumuomba Mungu sasa aweze kukukunjulia sasa ule upendo wako, mipango yako iende sawa? Kama ni mali upate, utembelee magari, ujenge majumba, ufanye kila kitu kilichokuwa kizuri. Nenda kasimame na kitu hichi, kasome dua hii, wala sio kitu cha ajabu, hata Mkristo anaweza kukisema. Sema alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Sema tu hivyo neno hilo alhamdulillah. Utalisema mara ngapi? Hii alhamdulillahi utaisema mara 111. Yani kwanza mswalie Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, mara 21. Alafu kisha fanya istighfari kwamba astaghfirullah astaghfirullah mara 21. Kisha baada ya hapo sema alhamdulillah alhamdulillah. Yani maana yake unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mitihani aliyokupa, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo aliyokupa. Maana yake mitihani sio kwamba unaishukuru mitihani, bali unashukuru upendo aliyokupa, na amekuonesha upendo huo kupitia mitihani aliyokupa. Wallahi hautochukua raundi, hautochukua muda mrefu, na kuhakikishia utakuja kunikumbuka na utasema, ustadhi ulisema, ulinibashiria kheri na baraka, na wallahi nimeona sasa Mungu ameniwekea funguo sasa, baada ya kunipenda kanikunjulia mipango yangu. Mipango inakwenda inakaa sawa. Lakini ndani ya mipango Mungu kakupa mahela, mamali na mambo kadha wa kadha, bado na huko huko ataendelea kukupa mitihani tena, ili aone ili akuoneshe mahaba yake bado anayo. Sio kwamba eti ukimwona mtu tajiri ndo hapendwi na Mungu, bali pale alipofikishwa naye anapewa mitihani ya zaidi ya hapo, ili Mungu aendelee kumpenda zaidi, na wewe sasa unatakiwa ushukuru zaidi. Kwa wewe tajiri unayesikiliza klipu hii, usijione hupendwi, wewe unapendwa sana, ila naamini Mungu naye atakupa mitihani kukuonesha mahaba. Sasa yafanyie kazi yale mahaba, ili mradi yazidi kuongezeka insha Allah. Kufikia hapo niseme kwamba mwisho kabisa, tumia hiyo alhamdulillahi. Hii utaisoma mara ngapi? Hii utaisoma kila unapomaliza swala tu, soma hiyo. Dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, subhi, zote soma alhamdulillah. Utazidisha mahaba na utakuwa umefungua yale mapenzi yako sasa yawe ni sababu ya kukuletea maisha mazuri insha Allah. Mwisho kabisa naomba nitoe tangazo. Tunacho kitabu ambacho tunakitoa ni kitabu cha tumeweka majina 30 ya Mungu, ambayo majina haya 30 ni majina mazito sana. Ni majina kama majina dua, yani majina haya 30 ni majina ya dua. Yani mfano tutakwambia jina hili uzito wake labda ni 820. Kwa kuwa lina uzito wa 820 na wewe utalisoma mara 820. Lakini jina hili linasomwa siku ya Alhamisi kuanzia labda majira ya saa 2 usiku au saa 7 za mchana au za usiku. Lakini jina hili pengine linarudiwa mara 3 kwa wiki. Kwa tunakuelekeza yale majina 30, kila jina moja tumekufundisha linafanya kazi gani. Mfano, kuna jina peke yake la kuleta utajiri, kuna jina peke yake la kuondoa usahaulifu katika kichwa kwa wanafunzi hata watu wazima. Kuna jina peke yake ambalo kazi yake ni kuondoa maradhi. Kuna jina pekee kazi yake kuondoa majini. Kuna jina peke yake ambalo jina hilo kazi yake ni kuweza kuongeza riski iongezeke katika mtu. Kila jina lina kazi zake. Walillahi alasmaul husna fad'u lahu. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, basi muombeni huyu Mungu kupitia majina yake hayo mazuri. Inshallah tutumie majina haya kuweza kuweka mambo yetu sawa sawa. Na mwisho kabisa, wale ambao ni wadada hawajaolewa wanatafuta nusura ya mume, tumesema katika grupu letu tunatoa fursa ya kuwatangazia watu katika hilo. Inshallah watakaohitaji njoeni katika namba zetu za simu hizo hapo chini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.